Kuna ukweli mmoja mkubwa sana unaopaswa kukumbatia leo. Ukweli huo ni kwamba mafanikio ya kifedha hayaji kwa bahati, bali kwa kufuata kanuni. Hali yako ya kifedha ya sasa ni matokeo ya maamuzi, mitazamo na nidhamu uliyojijengea kuhusu pesa. Lakini habari njema ni kwamba unaweza kubadili mwelekeo wako kwa kujifunza na kufuata kanuni sahihi. Katika makala hii tunaanza kufungua hazina ya maarifa ya kifedha kupitia kanuni 15 zisizopitwa na wakati. Hizi ni kanuni ambazo zimetajwa, kufundishwa na kuthibitishwa na watu mashuhuri kama Napoleon Hill kwenye kitabu chake cha Think and Grow Rich, Robert Kiyosaki kwenye kitabu cha Rich Dad Poor Dad, Brian Tracy kwenye kitabu cha The Psychology of Achievement na wengine wengi wa mafanikio. Kila kanuni imebeba siri ya mafanikio ya kudumu, haijalishi uko wapi au umetoka wapi, kanuni hizi zitakufaa. Karibu kwenye safari ya mabadiliko ya maisha yako ya kifedha. Kanuni ya kwanza kabisa inasema ya kwamba jilipe we mwenyewe kwanza. Usijilipe mwishoni, anza kwa kujilipa we mwenyewe kwanza. Haya ni maneno ya George Clason kwenye kitabu chake cha The Richest Man in Babylon. Kanuni hii ni msingi wa kujenga uhuru wa kifedha. Mara unapopokea kipato, weka angalau 10% kando kabla ya kutumia pesa zako kwa matumizi mengine. Hili ni fundisho kubwa kupitia katika kitabu cha The Richest Man in Babylon. Kwa kuweka kando kiwango kidogo kila mwezi, utajijengea akiba ambayo baadaye itakuwezesha kuwekeza na kutengeneza utajiri. Brian Tracy pia anasema ya kwamba saving is not a matter of means, it is a matter of priorities. Maana ni kwamba kipaumbele chako cha kwanza kifedha kiwe ni kujilipa wewe mwenyewe kwanza kabla ya mtu mwingine au kabla ya matumizi mengine yoyote. Kanuni ya pili ni hii: ishi chini ya kipato chako. Huwezi kuwa tajiri kwa kutumia zaidi ya unachopata. Haya ni maneno ya Dave Ramsey kwenye kitabu chake cha The Total Money Makeover. Kama unataka kujenga utajiri, lazima ujifunze kuishi chini ya kipato chako. Hii ni kanuni ya nidhamu ya matumizi. Napoleon Hill anaeleza kuwa wengi huchelewesha utajiri kwa sababu hawana udhibiti wa matumizi yao. Anasema self-discipline is the master key to riches. Ni rahisi kutamani kila kitu: simu mpya, nguo mpya, chakula cha gharama kubwa, lakini mafanikio ya kifedha huja kwa kujinyima leo ili ufurahie kesho. Kanuni ya tatu ni hii: jifunze kuifanya fedha ikufanyie kazi. Don't work for money, let money work for you. Haya ni maneno ya Robert Kiyosaki kwenye kitabu chake cha Rich Dad Poor Dad. Watu maskini hufanya kazi kwa ajili ya kupata pesa, lakini matajiri hufanya pesa iwafanyie wao kazi. Kwa hivyo badala ya kuhifadhi pesa tu, anza kufikiria kama chombo cha kuzalisha zaidi. Wekeza katika maeneo unayoyafahamu vizuri na ufuatilie kwa umakini ili pesa iendelee kujizalisha yenyewe, na hivyo pesa iwe inakufanyia yenyewe kazi badala ya kufanya kazi kwa ajili ya pesa. Ukiwa na pesa benki bila mpango wa uwekezaji ni sawa na kuiacha mbegu jikoni badala ya kuipanda shambani. Vitabu vingi vya maendeleo binafsi vinasisitiza nguvu ya riba ya mchanganyiko, yaani compound interest, pesa inayofanya kazi bila wewe kuwepo. Tunaposema compound interest, maana yake ni kwamba unapokuwa umewekeza pesa yako, ile pesa itatoa riba, ile riba nayo yenyewe itatoa riba, riba inazaa riba inazaa riba. Hiyo ndio inaitwa compound interest. Kanuni ya nne ni hii: zungukwa na watu wenye maono na utajiri wa kifikra. You are the average of the 5 people you spend the most time with. Haya ni maneno ya Jim Rohn. Maanake ni kwamba wewe ni wastani wa watu watano unaoshinda nao. Mafanikio ya kifedha yana uhusiano mkubwa na watu wanaokuzunguka. Ukiwa na watu wa hovyo waliojaa lawama na kinyongo dhidi ya pesa, polepole utaambukizwa mtazamo huo. Kitabu cha Think and Grow Rich kinasisitiza umuhimu wa kuwa na mastermind group. Hili ni kundi la watu waliodhamiria mafanikio. Hawa wataongeza mawazo, watakuongezea mawazo, kukuinua kiakili na kufungulia fursa. Kwa hivyo badili mduara wako wa kijamii kama unataka kubadili hali yako ya kifedha. Ninaposema mastermind group, maana yake ni kwamba ni kundi la watu waliodhamiria mafanikio. Kwa mfano, kama ni mfanyabiashara, tafuta watu waliodhamiria mafanikio ya biashara. Kama ni mkulima, tafuta watu waliodhamiria kuwa na mafanikio katika kilimo. Kanuni ya tano ni hii: ongeza thamani kwenye kile unachokifanya. People don't pay for products, they pay for value. Haya ni maneno ya Tony Robbins. Maanake ni kwamba watu huwa hawanunui bidhaa, bali huwa wananunua thamani. Hakuna mafanikio ya kifedha bila wewe kuwa mtu wa thamani. Ukiwa mwalimu, ongeza thamani kwa kufundisha kwa ubunifu. Ukiwa mjasiriamali, ongeza thamani kwa kutoa huduma bora, kuwasikiliza wateja na kufanya packaging nzuri. Thamani yako sokoni huamua kipato chako. Brian Tracy katika kitabu chake cha Eat That Frog anasema, the more value you are to others, the more they are willing to pay you. Maanake ni kwamba jinsi unavyokuwa na thamani kwa watu ndivyo ambavyo watakuwa tayari kukulipa. Fanya kazi ya kujiendeleza kila wakati. Soma vitabu, hudhuria semina, fanya kozi mpya ili kuongeza thamani yako. Kanuni ya sita ni jifunze kutofautisha matumizi na uwekezaji. Watu maskini hununua vitu. Watu matajiri huwekeza katika mali zinazozalisha mapato. Huyu ni Robert Kiyosaki kwenye kitabu chake cha Rich Dad Poor Dad. Moja ya mambo yanayofanya watu wengine wasiendelee kifedha ni kuchanganya matumizi na uwekezaji. Simu ya gharama kubwa au gari la kifahari si uwekezaji kama halizalishi mapato. Uwekezaji wa kweli ni kama ardhi, hisa, biashara au elimu inayoongeza kipato chako. Brian Tracy pia anasema ya kwamba every dollar you spend should be an investment in your better future. Yaani, kila shilingi unayotumia hakikisha inaleta thamani ya kudumu, si starehe ya muda mfupi. Kanuni ya saba ni zoezi la kutenga bajeti liwe desturi yako. A budget is telling your money where to go instead of wondering where it went. Huyu ni John C. Maxwell. Bila bajeti, pesa zako zitapotea kama mvuke. Bajeti ni ramani ya kifedha, inakuonyesha mapato yako, matumizi yako na malengo yako ya kifedha. Ukiwa na bajeti, unakuwa na usimamizi wa kile unachopata na kukitumia kwa uangalifu. Kitabu cha The Total Money Makeover cha Dave Ramsey kinasisitiza kuwa kila dola inayopatikana inapaswa kuwa na jina, kazi na mwelekeo. Bajeti si kifungo, lakini ni uhuru wa kujua ulichonacho na kuitumia kwa hekima. Kanuni ya nane ni hii: tafuta vyanzo vya mapato zaidi ya kimoja. Never depend on a single income. Make investment to create a second source. Huyu ni Warren Buffett. Kuwa na chanzo kimoja cha kipato ni hatari. Biashara inaweza kushuka, ajira inaweza kuisha, uchumi unaweza kuyumba. Matajiri wana vyanzo vya kipato vilivyochanganyika kama biashara, hisa, mali isiyohamishika, vitabu, kozi na kadhalika. Kitabu cha Multiple Streams of Income cha Robert Allen kinashauri kila mtu ajenge angalau vyanzo vitatu vya kipato ili kuwa salama kifedha. Kila chanzo kiwe na lengo la kumsaidia kupata uhuru wa kifedha kwa haraka zaidi. Kanuni ya tisa ni jijengee akili ya kitajiri.
Success begins in the mind. Huyu ni Napoleon Hill kwenye kitabu chake cha Think and Grow Rich. Utajiri unaanzia kichwani. Ukiona pesa kama kitu kibaya au chanzo cha uovu, hutazijua wala kuzifuatilia. Ili kuwa na mafanikio ya kifedha, lazima ubadilishe mtazamo wako juu ya pesa. Tengeneza imani mpya kwamba pesa iwe kama ni chombo cha kupatia maisha bora. Inaweza kutumika kujenga maisha bora, kusaidia wengine na kutimiza kusudi lako. Kitabu cha Secrets of the Millionaire Mind cha T. Harv Eker kinasisitiza kuwa watu matajiri wana money blueprint tofauti, na unaweza kujifunza blueprint hiyo kwa kuanza na mawazo yako. Naposema money blueprint, yani ni kwamba wana ramani ya pesa zao, kwamba ana malengo fulani ya pesa zake, kwamba akipata hiki atatumia hiki, atawekeza hiki, atafanya hiki, atafanya hiki. Kanuni ya 10 ni jifunze kuwa na uvumilivu. Utajiri unajengwa polepole. The stock market is a device for transferring money from the impatient to the patient. Haya ni maneno ya Warren Buffett. Hili ni somo la dhahabu. Mafanikio ya kifedha si jambo la usiku mmoja. Ni matokeo ya miaka ya nidhamu, maamuzi sahihi na ufuatiliaji. Watu wengi huachwa njiani kwa sababu hawataki kusubiri matokeo. Wanataka pesa nyingi haraka. Hapo ndipo hutumbukia kwenye ulaghai wa get rich quick schemes, yani kwenye mtego ule wa utajiri wa haraka haraka ambapo huibiwa na kupoteza pesa zao zote. Katika kitabu cha Atomic Habits cha James Clear anaandika kwamba success is a product of daily habits, not once in a lifetime transformations. Anamaanisha ya kwamba mafanikio ni zao la tabia za kila siku na sio jambo la kwa wakati mmoja. Kwa hivyo jenga tabia ndogo zinazozalisha matokeo makubwa, baada ya muda utayaona. Kanuni ya 11 ni hii: achana na madeni isipokuwa kama kuna tija ndani yake. Before you borrow money, remember debts are future expenses taken today. Huyu ni Dave Ramsey. Nitatafsiri kwamba kabla ya kukopa pesa, kumbuka ya kwamba pesa uliyoikopa ni matumizi yako ya baadaye, maanake lazima utakuja uilipe. Kwa hivyo deni linaweza kuwa adui mkubwa wa mafanikio ya kifedha. Watu wengi huzama kwenye madeni kwa sababu ya tamaa ya kuishi maisha ambayo hawayawezi kwa sasa. Kununua simu kwa mkopo, mavazi ya bei mbaya kwa mkopo ni njia ya kujichimbia kaburi la matatizo ya kifedha. Hata hivyo, si kila deni ni baya. Robert Kiyosaki anazungumzia juu ya good debt na bad debt, yani deni zuri na deni baya. Sasa anazungumzia juu ya deni zuri ni lile linalojirudisha lenyewe kupitia uwekezaji, kama mkopo wa kununua nyumba ya kupangisha au mtaji wa biashara inayozalisha faida. Lakini deni baya ni lile ambalo ni deni la kuonyesha maisha ya bandia. Anasema ya kwamba hilo unapaswa uliepuke kama ukoma. Kanuni ya 12 ni jifunze kila siku juu ya fedha na utajiri. Katika ulimwengu wa sasa, watu matajiri zaidi si wale waliomaliza shule tu, bali wale waliobobea katika elimu binafsi. Soma vitabu vya kifedha, fuatilia semina, chaneli za YouTube, podcast au blog zinazohusiana na pesa, uwekezaji na biashara. Katika kitabu cha Think and Grow Rich cha Napoleon Hill kinatufundisha kuwa watu waliowahi kufanikiwa sana walikuwa wasomaji wa kila siku. Usifanye kosa la kutumia miaka mingi kusoma kupata kazi, halafu usitake kutumia hata saa moja kwa siku kujifunza jinsi ya kujenga utajiri. Kanuni ya 13 ni kuwa na malengo ya fedha yaliyoandikwa. Goals are dreams with deadlines. Huyu ni Tony Robbins. Anamaanisha ya kwamba malengo ni ndoto zilizowekewa muda wa kuzikamilisha.
Unapokuwa na lengo la kifedha lililo wazi, unakuwa na dira. Bila malengo, pesa zako hutawanyika kama upepo. Weka malengo ya kila mwezi, kila mwaka na ya miaka 5. Malengo yako yawe mahususi, mfano kuwekeza 100,000 kila mwezi, yawe na muda na yawe yanayopimika. Brian Tracy katika kitabu chake cha Goals anasema watu wanaoandika malengo yao na kuyasoma kila siku wana uwezekano mkubwa wa kuyafanikisha kuliko wale wasiofanya hivyo. Andika malengo yako, yaamini na uyafanyie kazi kila siku. Kanuni ya 14 ni toa. Mtoaji huongezewa. Katika kitabu cha Luka 6:38 anasema ya kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa kwa kiwango cha kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa. Ndicho ambacho watu watawapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Hiyo ni Biblia katika Luka 6:38. Kutoa sio kupoteza, ni kanuni ya kiroho na kimaumbile ya mafanikio. Watu matajiri duniani wanajulikana kwa moyo wao wa kutoa. Bill Gates, Warren Buffett, Oprah Winfrey wote ni watoaji wakubwa. Kitabu cha The Go Giver cha Bob Burg na John David Mann kinabainisha kuwa mafanikio halisi hayatokani tu na kuchukua, bali na uwezo wa kutoa thamani kwa wengine. Unapotoa sadaka, msaada, elimu, maarifa, unafungua milango ya baraka zisizoonekana kwa macho. Kanuni ya 15 ni anza sasa, usisubiri kila kitu kiwe tayari. You don't have to be great to start, but you have to start to be great. Huyu ni Zig Ziglar. Maanake ni kwamba kwa tafsiri isiyokuwa rasmi ni kwamba hauwi mkubwa kwanza ndio uanze, bali unaanza ndio uwe mkubwa. Au tafsiri nyingine ni kwamba hausubiri ufanikiwe kwanza ndio uanze, bali unaanza kwanza ndio ufanikiwe. Watu wengi wanakosa kuanza safari ya kifedha kwa sababu wanasema ngoja niwe na mshahara mkubwa, ngoja niwe na akiba ya kutosha, au ngoja hali iwe nzuri. Ukweli ni kwamba hakuna wakati utakaokuwa kamili. Anza na kile kidogo ulichonacho. Kama unaweza kuwekeza shilingi 1000 kwa wiki, anza. Kama unaweza kuweka akiba ya shilingi 500 kwa mwezi, anza. Mafanikio ya kifedha ni matokeo ya hatua ndogo zinazojirudia kila mara. Kitabu cha The Slight Edge cha Jeff Olson kinaeleza kuwa maendeleo ya ajabu hutokana na maamuzi madogo yanayofanywa kila siku kwa uaminifu. Sasa napokuwa nikifikia mwisho wa video hii, naomba nikuambie mambo haya. Fedha ni mtumishi mzuri, lakini ni bwana mbaya. Ukizidhibiti zitakutumikia kwa uaminifu. Ukizipuuzia zitakutawala. Kanuni hizi 15 si za watu wachache waliofanikiwa, ni za mtu yeyote anayetamani kuwa na maisha bora kifedha, kujenga utajiri wa kweli na kuwa na uhuru wa kiuchumi. Kumbuka, maendeleo hayaji kwa bahati, yanaletwa na maarifa, maamuzi sahihi na hatua ndogo zinazochukuliwa kila siku. Usiweke video hii tu moyoni, ifanyie kazi na anza leo, anza sasa. Sasa naomba nikuulize swali. Katika kanuni hizi 15, ni kanuni zipi ambazo umekuwa hauzifuati? Andika hapa chini na mimi pia nitakufuatilia ili tuendelee kujifunza zaidi. Usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment video hii ili watu wengine pia waweze kujifunza na kunufaika na maarifa haya. Asante sana na karibu tena katika video zinazofuata.